Bwana asifiwe. Mi naitwa John Hezron, nimetokea Kenya, Nakuru. Ningependa sana kumshukuru Mungu kwa sababu kupitia madhabahu hii amenipa kazi. Kazi yenyewe ni inasimamiwa na kampuni ya Americans na wengi wao wanafanya ni Americans. Afrika ni wachache wachache tu. Inaitwa Advanced Artificial Intelligence Data Training. Ni ile ya kufunza, unafunza wa kompyuta ama mashine ya teknolojia kufanya baadhi ya kazi. Hivyo ndivyo naweza elezea.
Sawa. Sawa.
Kwa nini nasema ni kupitia madhabahu haya? Ile siku fulani, kuna ile siku ya mwisho ya kufungua na laana, kufunguliwa na laana, nilikuwa hapa. Sasa Bishop alipokuwa anakaribia kumalizia, ni kama imebaki sentensi mbili tu kuimba, alikuwa anaimba wimbo fulani hapo nimesahau. Nikaona ni kama nimesimama mbele hivi, alafu mbele yangu kuna staircases, sijui nitasemaje kwa Kiswahili, stairs. Zile za kupanda ghorofa.
Ngazi. Ngazi.
Ehe, hivyo sasa.
Ndio.
Nikashangaa nini? Sasa nilipotoka hapa nilikaa Jumapili nikahudhuria. Kuna mtu nilikuwa nimemfanyia kazi kitambo, hata tuongeleshani, yeye mwenyewe ndiye anaanza sasa kunitafuta kwa simu. Ananitafuta, uko wapi bwana? Kuna kazi nyingine imetokea hapa na ni wewe najua unaweza fanya. Yani ikawa ni kama tena ananilazimisha sasa. Nikajua ni kama Mungu amenipa kibali. Namshukuru sana kabisa.
Amen. Kwa hiyo umekuja kwa ajili ya kumshukuru Mungu aliyekutendea. Mungu akuinue sana, akubariki. Mpe Yesu makofi. Asante sana. Ndio.
Mimi sikutarajia kabisa, sikutarajia kazi yenyewe inalipwa kwa dola. Inalipwa kwa dola, ikibadilishwa kwa hela ya Kenya ni hela nyingine, ni hela mzuri. Mimi namshukuru sana, mimi sikuwa nimetarajia hivyo.
Oh. Ndio maana kakitambi kametoka. Mungu akubariki. Mpe Yesu makofi kwa ajili yake. Asante sana.
Ushuhuda mwingine, mimi namshukuru Mungu nimetumia miwani for over 10 years.
Ndio.
Kutoka nikiwa high school nilikuwa natumia miwani.
Miaka 10 iliyopita.
Over 10 years. Nilikuwa natumia miwani, nimeingia university natumia miwani. Wale nilikuwa nasoma nao tena wananitafutia majina kwa sababu ya kutumia macho yangu nikitoa ilikuwa inakaa kama ile wa China, wananiita Chinese eyes.
Oh.
So sasa lakini saa hizi situmii miwani. Nilikuwa na ile shida ilikuwa Kiingereza ilikuwa inaitwa myopia, ile mtu huwezi ona mbali. Na ukitoa kwa muda kidogo machozi inatoka, naumwa, lakini Mungu amenisaidia, mimi namshukuru sana.
Hautumii miwani tena. Mpe Yesu makofi kabisa. Oh. Oh. Mungu akubariki sana.
Jambo lingine, mimi nilikuwa nakufuatilia kwa mtandao, lakini mara yangu ya kwanza kukuja hapa ni last year.
Ndio.
Nikija hapa nilikuwa na kitu inaitwa depression, yani huzuni mingi sana. Nilikuwa natembea na feel ndani ni kama niko empty kabisa. Nikaa niko empty, yani sijielewi, yani ilikuwa imebaki kidogo tu hivi nikufe. Nilikuja hapa nilikuwa nimezeeka. Kuna kijana mmoja ambaye nikija hapa hiyo siku nikija ilikuwa Ijumaa, yeye ndiye aliyeniona. Nilikuwa nimezeeka kabisa, nakaa hadi hata nimepaka mafuta, lakini ukiniangalia unafikiria sijapaka mafuta. Sijui nitaelezeaje, nimezeeka kabisa. Alafu moyo wangu una uchungu, nimeshikilia watu. Depression ni kama ni huzuni, ile huzuni mingi kabisa. Lakini baada ya muda nikakuja hapa kwa madhabahu, nikapatana na mkuu wa uzima Yesu Kristo. Saizi moyo wangu sina uchungu, sina ya mambo yanaendelea kuwa vizuri. Kuna hata nikipaka mafuta nakaa ni kama nimepaka.
Wow. Hongera sana.
NAMSHUKURU Mungu sana sana sana. Mahali hapa sijui nitapalinganisha na sijui niseme ni kama vile birika la Siloamu. Jesus.
Barikiwe sana.